Baada ya kimya cha muda mrefu na kuulizana maswali mengi kwamba yuko wapi aliyekuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wengi tulitaraji kumuona bungeni na wengi tulisubiri sana kuona bunge likirejea tena ili tupate kumuona aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majibu yote ya hiki ambacho kimekuwa kikiulizwa kwa muda mrefu basi yako hadharani hivi sasa. Aliyekuwa spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai alijiuzulu wadhifa wake kupitia barua aliyoiandika kwenda kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, akielezea uamuzi huo kuwa umetokana na uamuzi wake binafsi na uliozingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa, serikali na chama chake hicho. Ingawa hii ni mara ya kwanza kwa spika aliye madarakani kujiuzulu kwa hiari yake katika historia ya bunge la vyama vingi nchini Tanzania, uamuzi huu wa Ndugai ulikuwa ukitarajiwa na wengi kutokana na matukio yaliyotokea nchini kwa kipindi kile. Kauli yake aliyoitoa mjini Dodoma kuwa hatua ya Tanzania kukopa madeni makubwa katika taasisi za kimataifa inaweza kusababisha nchi kuuzwa iliibua mjadala mkali hadharani na sirini katika duru za mamlaka nchini. Kauli yake ikatafsiriwa kama ni ukosoaji wa hatua ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuchukua mikopo ya shilingi trilioni 1.3 kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF. Rais Samia alijibu maelezo hayo siku hiyo hiyo ambapo Ndugai alitoa kauli yake pasipo kutaja jina na kusema kwamba serikali itaendelea kukopa kwa ajili ya kuleta maendeleo hata kama kuna watu wanatoa kauli za kukatisha tamaa. Rais alisema nchi imekuwa ikikopa tangu utawala wa awamu ya kwanza na kushangaa kwamba inakuwaje watu wanahoji wakati huu. Siku moja baada ya kauli ya Samia, makundi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM yalianza kutoa kauli za kumpinga Ndugai na kutaka achukuliwe hatua kutokana na kauli yake hiyo dhidi ya rais wake. Ilimchukua Ndugai siku 5 kutoa maelezo ya kuomba msamaha kutokana na kauli yake ya awali. Katika maelezo yake kwa waandishi wa habari katika ofisi za bunge jijini Dodoma, Ndugai alisema kwamba video iliyosambazwa na vyombo vya habari kwenye mkutano ambapo alisikika akikosoa mikopo haikuwa halisi, lakini akasema anaomba msamaha kwa Rais, Mwenyezi Mungu na Watanzania wote kiujumla kutokana na kauli yake hiyo. Pamoja na msamaha huo wa hadharani, Januari 4 mwaka huu, Samia alizungumza Ikulu jijini Dar es Salaam na kutoa maelezo ya kuonyesha kutofurahishwa na maneno ya Ndugai, safari hii akimtaja kwa cheo chake. Lugha ya maneno na mwili ya Rais Samia ilionyesha kwamba msamaha ulioombwa na Ndugai haukuwa umepokelewa. Tangu Rais Samia azungumze, ilikuwa wazi kwamba kitanzi cha mnyongaji kisiasa kilikuwa kinatembea juu ya kichwa cha Ndugai ambaye amekuwa mbunge tangu mwaka 2000 na amewahi kuwa naibu spika wa bunge kati ya mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Baada ya hapo mambo yalikwenda mchaka mchaka kweli na baadaye Ndugai kujiuzuru. Sasa swali kubwa ambalo limekuwa likiulizwa mara kwa mara kwamba yuko wapi Job Ndugai mara baada ya kujiuzulu? Kumekuwa na kimya cha muda mrefu, haonekani wapi halipo, si kawaida. Job Ndugai mara kwa mara alikuwa akisikika akizungumza, alikuwa akisikika akionekana kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti, lakini bungeni haonekani, kwenye vyombo vya habari haonekani. Ndugai wapi alipo. Watanzania wengi wanatamani kujua alipo Job Ndugai, na kumekuwa na kimya cha muda mrefu, hakuna kiongozi yeyote aliyepo madarakani ama wale ambao tayari wakwisha staafu ambaye alishanyanyuka na kutoa tamko ama kutoa ufafanuzi wapi alipo Job Ndugai. Je, huu ni mwisho na ni chanzo cha kufa kisiasa Job Ndugai? Dondosha maoni yako kwenye comment section.